Achie Mungu mwenyewe atusaidie.
Gamba hawezi kuafiki swala lako. Tuondoke.
Sikia nikwambie, naomba uniache kwa sababu hata mara ya kwanza wakati mimi nakwambia swala hili na wewe vile vile ukuafiki kama ambavyo vile mzee afiki. Kwa hiyo niache na nipe imani kwamba ipo siku mimi nitamuoa Sikitu.
Sikiliza nikwambie, unajipa imani bure. Twenzetu.
We vipi? Mbona unielewi? Najua kwamba hamtozuia zoruba isiyokuwa na kisa. Najua mtanicheka sana, lakini amani na vitazidi kustawi kwangu. Na ipo siku mimi najipa imani.
Baba ameshagoma, sasa utafanyeje? Twende bwana. Twende sasa, unashangaa nini?
Mjukuu wangu, tumeshaongea maneno mengi sana.
Ndiyo mzee wangu.
Nafikiri katika mazungumzo yetu umenielewa vizuri sana.
Nimekuelewa sana mzee wangu, lakini
Lakini nini tena?
unajua mzee wangu, mpaka sasa hivi wewe umeota mvi. Naamini kabisa umeishi kwa muda mrefu sana hapa kijijini. Unajua kwa sababu gani? Mapenzi hayaelekezwi mzee. Na mimi maumivu niliokuwa nao ndani ya nafsi yangu, hakuna mtu yote ambaye anaweza kunishikia. Nahitaji sana kumuoa yule binti. Naomba unisaidie.
Unajua mjukuu wangu, kupenda ni utashi wa moyo, na mtu yoyote anaheshimu kile anachokiamini, na uwezi ukaamini kitu anachoamini watu wengine.
Sasa hapo naanza kuelewa. Naamini kabisa swala langu baada ya kulifikisha kwako limekuwa jepesi kabisa na linaenda kufanikiwa. Naomba unisaidie kwa sababu maumivu niliokuwa nao ndani ya nafsi yangu hakuna mtu yote ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa ni wewe tu mzee wangu. Kwa kwenda kwa yule mzee mwenzio ukazungumza naye, umwambie kabisa dhamira yangu, nahitaji kumuoa binti yake. Niko serious kwa ile jambo, naomba unisaidie mzee wangu.
Sawa sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa vizuri sana.
Ndio.
Nataka nikupe methali kidogo, maana wewe bado unaendelea kukua bwana. Unajua siku zote binadamu hafundishwi kupenda, kama vile unavyomuona mtoto wa mbuzi asipofundishwa kunyonya ziwa la mamake.
Sasa naanza kuelewa na naanza kufunguka kwamba swala langu sasa naenda kufanikiwa. Ila nakuomba kitu kimoja mzee. Kwa hili jambo sitokuangusha, na kuhakikishia sitokuangusha, na naomba unisaidie, na kuomba nisaidie mzee, sitokuangusha.
Sawa sawa, kwa kuwa jambo hili ni la heri na jambo zuri la kutaka kuoa, mimi nitakusaidia.
Nashukuru.
Nitakusaidia kama mwanangu, kama mjukuu wangu.
Asante.
Tuko pamoja, nitakusaidia na kuahidi.
Nashukuru mzee wangu.
Ha?
Nashukuru.
Asante sana.
Nakushukuru mzee wangu.
Kinachotakiwa tu haya uliyazungumza tuyatekeleze.
Ndio. Haina shida. Kwa hilo mzee wangu, nakuahidi haina shida kabisa.
Sawa sawa.
Na sitokuangusha, nakwambia sitokuangusha.
Najua toka kidogodogo mpaka unaota mvi bwana. Wangu una tabu sana wewe.
Sikuzidi wewe babu.
Naona kila unapokaa unamfikiria bibi.
Babu, ngoja nifike hivi.
Tabu wewe, kitoto kina wivu tu. Haya bwana, mimi naona unaenda hivi.
Ndio mzee wangu.
Basi na mimi ngoja niwahi ubao sasa.
Haina shida, haina shida.
Matata
Babu wewe.
unapokaa lo. Haya bwana.
Babu, salimia bibi.
Haya. Haya. Bwana Jerome, kama tulivyokubaliana na leo siku imefika.
Ndio bwana.
Mimi bwana nimeleta ile mahali mbuzi watatu hawa, nimetimiza ahadi.
Bwana karibu sana.
Nimetumwa na Bwana Gamba.
Bwana Gamba. Pokelewa vizuri, hakuna tatizo lolote, wala usiwe na wasiwasi, tumeyamaliza bwana.
Bwana Gamba. Ha?
Unajua bwana, vijana wetu siku hizi, unakujaje kwa baba mtu moja kwa moja unataka mwanawe matusi, mila za kwetu hizo. Sasa si unaona umekuja mzee mwenzangu, mambo yameisha.
Kuna tatizo, karibu sana.
Yule kijana anakuja kwangu, anakuja lalamika, oh, nisaidie babu. Nikamwambia mimi nitakusaidia we wangu, na ukiangalia swala lako la kuoa ni swala zuri, na ile familia ya bwana Jerome mimi naijua, watu wana nidhamu.
Tatizo
Yule binti mchapakazi, nimependa sana, na alivyonituma nikawa na moyo mkubwa sana wa kuja hapa.
aondoe wasiwasi, tatizo sasa limekwisha.
Hasa bwana, na mimi nashukuru sana kunipokea.
Mimi na wewe tena hakuna shida.
Ha?
Hakuna tatizo.
Nashukuru sana. Shemeji yuko wapi?
Kwa shemeji yako bwana kaenda bombani mara moja huko, si unajua kina mama tena mchana anahangaika.
Na naona huyo anarudi.
Ha?
Ah, shemeji huyo.
Wageni karibuni.
Asante shemeji yangu.
Karibu.
Mambo yamekuwa mazuri.
Mambo yamekwisha.
Ah.
Mambo yamekwisha, wewe usiwe na wasiwasi wowote.
Ndio, ndio.
Shemeji karibu.
Asante sana.
Habari.
Haya, habari za hapa?
Salama.
Kwema hapa.
Wema kabisa.
Mgeni nipo.
Karibu sana.
Nimekanyaga mgeni.
Karibu.
Asante sana.
Sasa bwana, ngoja kwanza nizungumze.
Naam. Haya bwana, nashukuru sana ndugu yangu. Haya.
Nakwambia
Jamani! Mwanangu mkubwa, mwanangu kakua.
mambo hayo hakuna wasiwasi.
Haya bwana. Haya bwana.
Odi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana jamani.
Haya, asante. Huko wote hawa bindako wa kwako.
Kwa kwangu.
Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, habari za huko.
Salama.
Kakaangu mzee Jerome hajambo.
Hajambo.
Na wengine wote hawajambo.
Wote salama kabisa.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, Sikitu jambo.
Jambo.
Shikamoo dada.
Marahaba. Nimekuja kukupa taarifa.
Ehe.
Mtoto wetu Sikitu anafunga ndoa wiki ijayo.
Jamani, Sikitu yeye huyu? Sikitu yeye mwanangu? Chereko chereko jamani. Jamani, Mungu ameniona mimi. Mwanangu walikuwa wanasema Sikitu huyu zindiko. Wamesema Sikitu zindiko la mlango. Mwanangu Sikitu, mwanangu Sikitu jamani. Anaolewa sasa. Ay, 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 ay. Nimefurahi kweli kunipa heshima hii. Nimefurahi kweli jamani. Karibuni sana. Nashukuru sana kunipa heshima hii. Nitacheza mimi mpaka yaani watu watafurahi, watanitambua mimi nitakavyocheza.
Sasa sisi tunaenda kuwapa taarifa majirani wengine huko nyumbani.
Haya, mimi nashukuru kwa kuja kunipa taarifa.
Haya.
Karibuni sana jamani.
Haya.
Haya.
Shangazi bye. Dada bye. Bye.
Hey, hey. Huu mbona uchoro huu? Yaani kile kinyago kinaolewa. Mwanangu ananidodea hapa nyumbani. Na hapa Nitamkomesha na hiyo ndoa labda ikafungiwe kaburini. Mimi ndo Bimdako. Ngoja.
Wewe badala ya kuja kukata majani yale huko mbele huku unakata kata majani huko nyuma. Si unaona hayo majani huko mbele yananisumbua.
Ni magumu tu.
Kwema jamani.
Kwema. Karibu tulime.
Asante. Wa kwako unashinda naye shambani, wa mwenzio anaolewa.
Shangazi, anayeolewa ni nani?
Si yule binti si kitu, hana mbele wala hana nyuma, kutwa na randaranda na njia kama kuku wa zindiko. Nakwambia lazima nitamkomesha. Nitahakikisha anatembea bila nguo kijiji kizima.
Hivi vita vinanusu hata mimi. Nitamkomesha kwa matusi alionitusi yule Kima. Nitamuonyesha ni nani aliyewahi kuliona jua hapa kijijini.
Ehe, afadhali tumekuona mwanetu. Afadhali tulifikiri hatutakuona.
Mwanetu, jambo.
Shikamoni.
Marahaba.
Marahaba. Mbona umependeza hivyo? Hao ndio wanakwenda harusini. Haya, tuachane na hayo. Mwenetu, nini kilichokusibu mpaka kutaka kututia aibu hapa kijijini kwetu?
Kivipi?
Ina maana wasichana wote hapa kijijini hujawaona mpaka uende kumuoa Sikitu?
Hey! Akina mama, naomba mnisikilize. Tena mnisikilize kwa makini na mkayazungumze kijijini kote maneno ninayozungumza hapa. Mkayazungumze. Sikitu ndiye chaguo langu na Sikitu ndiye nitakayemuoa na nampenda, na hiyo ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu ambayo mimi nimepewa.
He?
Hey!
Chonde mwanangu, nakuomba. Tunakuomba usimuoe Sikitu.
Mbona zungumza lugha nyepesi sana na tunaelewana. Nimeshawaambia kwamba Sikitu ndiye chaguo langu na Sikitu ndiye mwanamke nitakayemuoa, nitakayeishi naye ndani ya hii nyumba. Sikitu na sio mwanamke mwingine. Nyinyi si mna vijana wenu? Eh? Si mna watoto? Si mna watoto? Hamna watoto nyinyi. Mna watoto wa kiume. Mkawaozeshe. Eh.
Huyu anajifanya mjanja. Unajifanya mjanja eh?
Subiri utaona mwisho wake. Utaona mwisho wako.
Tutaona mwisho wake.
Sema?
Nasema hivi, tutaona mwisho wako.
Mwisho wake. Mwisho wako wewe.
Tuone kama utafika mbali.
Sawa. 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 Nendeni mkafanye mnataka kwenda kufanya. Ila mimi nitamuoa Sikitu. Nitamuoa.
Tuondoke. Achana naye.
Nitamuoa. Tusumbuane. Kutwa hiki kijiji kutwa, si mambo ya kifamilia, si mambo ya kimaisha, ni kufuatiliana tu. Mmeniharibia mpaka safari yangu. Pumbavu.